Huyo Keletso Makgalwa brother, kama kuna fullback haziwezi kukaba, kama kuna fullback haziwezi kukaba. Keletso Makgalwa baba ni hatari.
Wa.
Ila mimi sehemu ya doubt nilionayo ni kwa huyo mchezaji wa majaribio. Kweli huyo ni wa majaribio, apepe asubuhi.
Sawa. Sawa.
Lakini hao wengine wawili waliotoka Saudi Arabia, hao waliotoka Saudi Arabia, of course ukiangalia first touch wana clip, usidanganywe na clip brother. Kuna mpira mmoja amekakota dakika za mwisho, Simba anatafuta kupata bao ndio amekosa hilo. Ibrahim Doumbia alikuwa anakuadisia hapa, kamchukua mtu kushoto kule, kammimina watu wawili, watatu, wanne, watano kwenye box, akaweka mpira kwenye Ibrahim Doumbia anaingia papa, kuna watu wakaziba. Ni mtu ambaye kwanza sifa yake moja ni speed, alafu ni yuko very sharp. Kwa kwenye ile nafasi anacheza Anicet Oura. Leo Anicet Oura mwalimu amemtumia kama nambari 9. Lakini mwisho wa siku akaona tunatafuta tucheze mpira, akawafungua. Kitu pekee ambacho kimeonekana kwenye mechi ya leo ni Mogadishu City walikuwa wanazuiwa na watu 6 nyuma na watu 4 katikati. Maana automatic watu 10 wote wapo kwenye kulinda na golikipa ni wa 11. Simba Sports wameshindwa kwenye local defense. Na walishindwa kwa sababu first half wametumia kikosi cha pili cha Simba Sports Club. Alikuwepo Chilambo first chaguo la kwanza, alikuwepo Duchu, alikuwepo Semfuko, alikuwepo Morris, alikuwepo huyo Mutu Skupa eneo la ushambuliaji, alikuwepo Bakari Msimu, ndio ameanza kwenye kikosi cha kwanza cha Simba Sports Club. Walivyokuja kipindi cha pili ndio amemuingiza Chama Clatous, akamuingiza Anicet Oura, akamuingiza huyo Keletso Makgalwa, akamuingiza Ibrahim Doumbia, akamuingiza nani mwingine hapa haraka haraka nakumbuka. Alimwacha Ino Loemba eneo la juu aendelee kucheza na Semfuko. Katika kikosi kilichoanza alibaki Semfuko, Morris Abraham, Vedastus Masinde, Hussein Abeli na Vedatus na Anthony Mligo ndio waliobaki. Wengine wote walifanyia rotation. Maana katika wachezaji 11 walibaki wachezaji watano peke yake. Maana wachezaji 10, wachezaji 6 wote walitolewa nje. Kwa hiyo ukijaribu kutazama unaona kwamba mwalimu alikuwa anataka kutesti kikosi. Lakini mimi niwahakikishie, kikosi cha kwanza kilichoanza cha Simba Sports, ile ni future ya Simba. Sio kwa ajili ya leo. Yaani labda msimu unaokuja, labda na msimu unaokuja kwa tamachua. Wakiwa wanapata nafasi kama anavyofanya kocha Steven Barker, maana Simba Sports wana mtaji mkubwa hapo baadaye. Kama Bakari Msimu anaweza kucheza nafasi ile vile vile. Alafu kuna ile nafasi, kuna Anicet Oura, alafu kuna Keletso Makgalwa kwenye nafasi ile. Ni hatari ndugu yangu. Leo watu hawajamuona Libasse Gueye, wanajua bara lake. Kwenye kwa Libasse Gueye ndipo ambapo kuna Libasse Gueye huko kulia, lakini pia kuna Elie Mpanzu kwenye nafasi hiyo hiyo. Kwa kwenye nafasi za Simba Sports zina watu wengi kwenye nafasi hiyo. Kwa kwenye uhalisia Simba Sports Club ukijaribu kutazama sajili zao, of course za kizao siwezi kuwa na shida nazo. Ila mimi sehemu ya doubt nilionayo ni kwa huyo mchezaji wa majaribio. Kweli huyo ni wa majaribio.
Sawa. Sawa.
Apepe asubuhi.
Bwana, tumalize. Jana Yanga katambulisha kikundi cha wachezaji. Kwa upande wako kama mchambuzi.
Sio kikundi wachezaji.
Katambulisha wachezaji, si ndio watatu kikundi cha wachezaji?
Sio kikundi wachezaji.
Sawa, katambulisha wachezaji. Ni wachezaji wa namna gani? Moja ya mchezaji ambaye unaona kwamba unaweza ukapromise kitu kwa Young Africa, kwa Young Africa.
Kwanza mimi cha kwanza nilipenda body morphology ya wachezaji waliotambulishwa jana. Kuna mwingine ikatoka kuwa MVP, Albert yule Mawanda ametoka kuwa MVP ligi ya Zambia. Ligi ya Zambia imekuwa na bahati sana wachezaji wetu. Wakija hapa huwa wana shine, lakini wengine sijui kwa nini wanashindwa. Wakina Budo wameshindwa, lakini wakina Chama wamekuja mpaka leo ni wafalme. Wamekuja kina Musonda hapa ameacha legacy. Wamekuja hapa wakina wachezaji wengine wakubwa wakubwa wamekuja hapa wametikisa. Albert sina mashaka naye. Zambia, Tanzania, pua na mdomo. Anaweza akacheza mpira kwenye mazingira hayo. Na siwezi kuona shida kwenye nafasi hiyo. Uwezo wake anaweza akacheza. Lakini hao wengine wawili waliotoka Saudi Arabia, hao waliotoka Saudi Arabia, of course ukiangalia first touch wana clip, usidanganywe na clip brother. Zile first touch nini? Kama Yanga itakuwa kwenye pressure, sidhani kama wataperform. Yanga ikiwa haipo kwenye pressure, unajua Yanga sasa hivi wanatengeneza timu. Kwa hiyo wakiwa kwenye pressure kutengeneza timu, usitegemee wale jamaa watakuwa kwenye performance kwa sababu watadaiwa matokeo. Yaani italazimika timu isiwavumilie. Wanahitaji matokeo. Ndicho kiliwakuta wakina Doumbia, wale wakina AI wale, si ndio, wakina Lassine Kouma, wakina Celestine Ecua, sijui wakina nani.
Wale walikuwa wanadaiwa matokeo na timu. Timu inataka matokeo. Sasa ikitokea timu ikaingia kwenye pressure ile ile kutaka matokeo, maana yake automatic wale wachezaji watadaiwa matokeo na watakushindwa kuperform. Mwalimu Manqoba Mngqithi anapaswa kutengeneza timu ambayo kwa sasa hivi haipaswi kuwategemea wale wakina Maxi, kama kina mzee Mungu akijalia mwezi wakarudi mapema uwanjani, manake watumike ili wasiwape mzigo wachezaji wapya, ili wapate nafasi ya kulikava taratibu taratibu. Mazingira yanabadilika. Unaweza kuwa huko unatoka Saudi Arabia umekuwa kwenye kiwango bora, ukaja hapo kashindwa. Kwa mfano, Simba Sports amewahi kumsajili mchezaji mmoja anaitwa Babacar Sarr.
Yeah.
Unamkumbuka?
Namkumbuka.
Yule kacheza Saudi Arabia, ligi kuu ya Saudi Arabia.
Na alikuwa wa moto.
Na amekabana na Cristiano Ronaldo wakati anatambulishwa, kakabana na Cristiano Ronaldo alikuja hapa. Alifanya nini?
Hakufanya kitu.
Kufanya kitu. Mazingira, sio kwamba sio mchezaji mbaya, lakini alipokuja hapa mazingira alimkataa kwa sababu ya mahitaji ya timu yanataka approve haraka iwezekanavyo. Lakini Simba Sports Club wakati huo inajijenga, si ndio? Na yeye anahitaji kuja kufanya mazingira. Kwa hiyo na mashaka na wachezaji kutoka Saudi Arabia, lakini kiuhalisia wanaweza kuwa na kitu extra zaidi. Kwa mimi onyo yangu kwa wachezaji sio wabaya, ila hawapasi kupata pressure. Hawapasi kupewa majukumu ya kudai matokeo. Kwa mfano ile striker la pale juu namba 9 lile.
Ni Benzema hiyo.
Wanaita Benzema eh? Lile jamaa mimi kwanza napenda ni left footer. Mimi napenda watu wa design ile. Wanakuwa na maarifa makubwa eneo la mwisho. Lakini nani atakuwa anampikia? Kumbuka Allan Okello anapenda kutengeneza na anapenda kufunga. Kuna siku yule baba atakosa goli mbili, Allan Okello hatamtengenezea tena. Anasema ah, si nitani napiga naweka mwenyewe. Ataweka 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 ataweka, yule baba ataonekana kumbe wewe huna shughuli. Umenielewa? Atakaa pembeni. Kwa hiyo mimi kwanza niwaambie watazamaji wako kwamba Yanga bado na kikosi bora cha kwanza walichokuwa nacho. Hao wengine ni wabidi waboreshe pale ambapo Yanga palikuwa panavuja. Kwa mfano, Yanga fullback zote mbili hawataki kuziuza za kushoto. Yanga wana yao, Yanga wana Kibwana wamemwacha. Kwenye eneo la center back pale wanatajwa wachezaji wengi kuja kuongeza nguvu kwenye nafasi ile, na ameshakuja Ibrahim Musa ambaye ametokea Mashujaa eneo lile, watu wanamchukulia kawaida lakini mchezaji mzuri. Kwenye kiungo Morris Chuko anakuja kuingia pale, anaweza kuongeza udambu udambu. Wameongeza wachezaji wengine ambao wanaweza katengeneza timu ikatengeneza balance kubwa. Mimi matamanio yangu ni wachezaji waliokuja wasipewe pressure. Wakipewa pressure tu brother, dirisha dogo hutowaona. Ila ni wachezaji wazuri.
Hao wawili ambao wanasemekana wanakwenda kuwatambulisha ni wachezaji wa namna gani?
Kiukweli Yanga wanahitaji wachezaji watano wa kigeni. Mpaka sasa wameshusha wangapi?
Watatu.
Bado wawili. Yanga wanahitaji mchezaji wa pembeni, winga. Wanahitaji winga Yanga. Yanga wanahitaji kiungo wa chini. Sababu Damaro hawezi kuendelea kubaki pale. Lazima ataondoka. Kwa Yanga
Kwa hiyo Chuku ndo wanne.
ndo anabidi akae pale. Alafu na winga mmoja.
Mmoja.
Sasa huyo winga inakuwa ngumu kwa sababu tayari wameshapata winga mwingine. Si ndio? Kwa maana yake huyo winga tena hesabu za winga zitabidi zipungue. Either waongeze center back wa kigeni. Kwa sababu center back wa kigeni alikuwa ni Frank Assinki. Hawezi kuwepo tena Yanga Afrika. Kwa lazima waongeze center back pale. Kwa sababu kimwacha Nondo Mwamnyeto, Ibrahim Ahmadi, Nondo nani bado anaumwa nani huyu?
Jobu.
Job anaumwa, si ndio? Huyu Ibrahim Musa huwezi kutegemea kwamba anaweza kuja kwenye ubora huo. Ametokea Mashujaa. Of course matimu yana pressure. Anaweza kaja pale mzuri akaa kama Hussein Kazi. Amekuja akiwa mzuri, amekuja pale Simba Sports kajichoma kwenye dabi, we. Na Mungu kule kacheza dakika zote za ligi yote iliyochezwa. Hakuna mechi hata moja ameacha kucheza. Kwenye kiwango bora kweli kweli Hussein Kazi. Lakini Simba alishindwa. Kwa hata huyu anaweza kuwa amefanya vizuri Kagera Sugar, amefanya vizuri Mashujaa, lakini Young Africa pakawa pagumu kwa sababu ya pressure ambazo ziko pale kwenye nafasi. Kwa hiyo mimi binafsi ninaamini kama Yanga wanahitaji kutengeneza timu yao bora, wanahitaji kiungo wa chini na center back. Hoteli wana striker, wana Mzize pale, wana Depu, unahangaika na nini? Maana tafuta mlinzi wakati asaidiane na Baka. Baka kwenye mabeki waliopo tangu ameondoka Jobu, amewashinda level, ni mbingu na ardhi. Hata Nondo mwenyewe siku hizi haingii. Kwa kuna mazingira ya pale yanabaki yani kama vile bega au gari imekata center bolt, lazima itembee upande. Yaani ukuta sehemu moja huku ni pazima, huku ni pabo.
Pabo.
Ukipepeta upande mmoja ambako ni pabovu, ndio yale yanatokea, mtu kajiweka, mtu kapiga swata, kapiga tiktaka, akrobati, kajiweka goli. Wanamtukana mama mzazi. Ndio mazingira kama kwa Yanga Nafasi ambazo mimi kwa haraka haraka nikiziona, wanahitaji kupata kiungo. Na kama watasema bana center back wanatosha, basi waongeze kiungo wa juu. Sababu Sure Boy tena age imeenda, hawezi kusaidia kitu pale. Lassine Kouma hawezi kubaki. Umeelewa? Kuna bidi wapate mido namba 8 au wamsimamishe namba 6, alafu Dumbia nani huyu Duke acheze namba 8. Sababu Duke anacheza namba 6 ambayo sio ya kwake, kwa sababu mahitaji ya Yanga hawana namba 6. Lakini Duke ni namba 8.
Kwa mantio akiingia Chuku Duke anacheza namba 8.
Duke anarudi pale juu. Si ndio kwa anacheza kule kule Singida? Yaani anakuja kama namba 8. So kama watapata namba 8 mwingine basi ni fine. Lakini kama hawatapata namba 8 basi wahitaji namba 8, watafute na mlinzi wa kati. Yanga wamefunga hesabu.
Sawa, shukrani.
Poa.